E bwana Joe, karibu tena sehemu pekee ambayo unapata usalama wa lile bando lako. Hapa ni sehemu ambayo sisi tunakuletea zile hot trending zote ambazo zinaendelea kutikisa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, leo tumekuja na story inayomhusu mlimwende kutoka nchini Tanzania. Huyu si mwingine bali ni Hamisa Mobetto. Baada ya kusemekana kwamba amelifuta jina la Diamond Platnumz kwa mwanawe. Kinachoelezwa ni kwamba uamuzi wa kubadilisha jina la Dylan umechochea uvumi kuhusu hali ya uhusiano wa Mobetto na Diamond na mzozo wa baba unaoendelea. Ikiwa ni mtumiaji mahiri wa mitandao ya kijamii basi utakuwa unamfuata mwigizaji na mwanamitindo kutoka Tanzania Hamisa Mobetto, na huenda umeona mabadiliko hivi karibuni ya majina ya watoto wake kwenye mitandao ya kijamii. Mabadiliko haya yamezua maswali miongoni mwa mashabiki kuhusu sababu za marekebisho hayo. Mobetto ambaye ni mama watoto wawili ana mtoto wa kiume na wa kike wote wanaume wawili tofauti. Naaminika kuwa alimzaa mtoto wake Dylan na superstar wa Tanzania Diamond Platnumz, wakati huo bado yupo kwenye mahusiano na Zari Hassan. Ujauzito wa Mobetto ulisababisha kukiri kwa umma juu ya uhusiano wao. Wakati huo Diamond alimchukulia Mobetto kuwa ndiye mwanamke mwingine, lakini alipopata ujauzito ukweli uliodhihirika hasa baada ya kumweka hadharani Diamond kuwa baba wa mtoto wake. Hata hivyo, miaka kadhaa baadaye ripoti zilibuka kuwa Diamond alimkataa kumtambua Dylan kama mwanawe. Katika tukio la hivi majuzi, Mobetto aliamua kubadilisha jina la mwanawe kuwa Dylan Mobetto na kumtenganisha na jina la ukoo wa Diamond. Uamuzi wake ulikuja muda mfupi baada ya Diamond kukataa mara kwa mara kumtambua Dylan kama mtoto wake. Hata hivyo, Mobetto aliamua kuhifadhi jina la bintie Fantasy Francis ili kudumisha uhusiano wake na babake Mojito Francis. Uamuzi wa kubadilisha jina la Dylan umechochea uvumi kuhusu hali ya uhusiano wa Mobetto ambao unaendelea. Mashabiki wengi wameuliza nia ya kubadili jina na inamaanisha nini kwa siku zijazo. Mwanablog Mtanzania Millard Ayo alifanya mahojiano na kwa njia ya simu na mama yake Hamisa ili kupata ufahamu kuhusu uamuzi wa Mobetto, sababu zake za msingi. Akijibu swali kuhusu uamuzi wa bintie, mama yake Hamisa alieleza kuwa wakati wao mitandao ya kijamii kwa maana Instagram haikuenea na kupendeza kuwa mabadiliko hayo yanaweza kuwa ya kawaida sasa. Hilo swali anatakiwa kujibu Hamisa. Sisi wakati tunawazaa hakukuwa na Instagram jamani, lakini nadhani haya ni mambo ya kawaida tu jamani. Atawajibu kwa ufasaha katika kabisa. Wazungu wanasema time will tell. Mama wa Hamisa Mobetto ameweza kuweka wazi kwamba hilo swala anaweza kulijibu mwanae, kwa nini ameweza basi kubadilisha jina la mwanae kutoka Dylan kumtenganisha na ukoo wa Diamond Platnumz na baadaye kuandika Dylan Mobetto. Bana, haya ni machache katika mengi yanayoendelea hivi sasa. Ukitaka kupata ukweli na taarifa za ukweli kabisa.